Habari, kwa majina naitwa Joseph Deodatus. Leo napenda kushirikisha aina tatu za utatuaji wa matatizo. Ya kwanza ni kupambana na tatizo. Hii ndio njia ambayo ni kuu na kubwa ambayo wengi sana wanapenda kuitumia na watu wengi sana waliofanikiwa wanaitumia hiyo njia kwa sababu ya kulitatua hilo tatizo na kufikia pale malengo yao wanayotaka kufikia. Aina ya pili ni kubadilika kuendana na tatizo. Watu wachache sana waliokuwa na ubunifu kwenye maisha na utayari wa kufanya jambo fulani ndio wanakuwa wana uwezo huu wa kutumia hii njia ya pili, ambao unakuwa na ubunifu wa hali ya juu na juhudi, ndipo utakapoweza kulitatua hilo tatizo linalokusumbua. Kwa hiyo juhudi zako na maarifa pamoja na ubunifu yanaweza kukufanya utatue tatizo lolote lile ambalo unaliona kwako ni gumu, lakini ukiitumia hiyo njia ya pili itaweza kukusaidia. Na njia ya tatu kabisa na ya mwisho, hii wanatumia sana walioshindwa, ni kulikimbia tatizo. Watu kadhaa wanadhani kwamba kulikimbia tatizo lolote lile hapa duniani ni njia sahihi. Hapana. Kama upo kwenye jambo fulani au upo kwenye wakati fulani au umeajiriwa sehemu fulani au kuna biashara haziendi, ni kwanza kuwa ubunifu na kutatua tatizo ili mradi kwanza uweze kupambana na hilo. Ukiliacha tatizo ukienda kuanzisha biashara sehemu nyingine, utaiacha tena hiyo biashara, utaenda tena sehemu nyingine. Ukihama kampuni utaenda tena kwenye kampuni nyingine, utakuta matatizo ni yale yale. Je, ukikutana na hilo tatizo kwenye kampuni nyingine, utaweza kuliacha? Utaweza kuacha kazi kwa sababu ya hilo tatizo? Kwa hiyo kuna wakati unahitajika kwamba upambane na hilo tatizo, uachane na njia ya tatu ambayo sio nzuri sana kwa watu, ili kwa mtu yoyote, ili aweze kufikia pale anapotaka kufikia au kufikia lengo lake la kukua kibiashara, la kukua kijasiriamali na kukua kifedha kiujumla. Hii itakufanya uweze kufanikisha mambo yako mengi sana. Napenda kuona kwamba ukifanikiwa katika haya. Penda kutumia njia hizi mbili, ya kwanza na ya pili, ili uweze kufikia pale malengo yako na uweze kufikia kitu unachotaka kukifanya. Karibu sana.